Bana, of course you are most welcome again, na hii ni Real Time TV kupata zile stori zote na habari mbalimbali ambazo zimezidi kuhappen kipande cha Bongo. Nazungumzia plus 255. One of the big story ambayo imeweza kuhappen siku ya jana kuhusiana na macelebrity wa Bongo. Zilikuwa ni story nyingi sana, lakini moja kati ya story ya kipekee ambayo imeweza kumake headline huko Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Bill Nenga kuweza kuachana na ukapela, kuhusiana na Bill Nenga kuweza kuachana na zile habari za brabra, mademu wengi, wanawake wengi. Of course ishazoeleka kwamba wanaume wengi ama wasanii wengi wamekuwa ni watu ambao hawatulii katika mahusiano, ni kutokana na kuwa na brand ama ni mastaa. Lakini moja kati ya the big story ni kuhusiana na mtu mzima Billnass kuweza kufanya maamuzi ya kipekee ambayo wanaume wengi tunaweza tukaita ni maamuzi ya kishujaa. Siku hizi watu hawaoi. Ni moja kati ya maneno ya Waswahili ambayo kila siku wanayazungumza, of course, na yanatokea. Lakini moja kati ya the big story ambayo ilikuwa imeweza kusimamiwa vizuri na EFM ambayo yuko chini ya Majizo kuhusiana na event ambayo ilifanyika siku ya jana juu ya Billnass kuweza kumvisha pete binti Afrika ama African Girl ambaye tunaweza tukamuita Nandy ama African Princess. Ni moja kati ya tukio la kipekee ambalo Billnass ameweza kuonesha kuwa mfano bora kwa wasanii wengi ambao of course wanafanya poa sana katika industry ya Bongo Flava. Moja kati ya kitu cha kipekee ambacho kila mtu amebaki mdomo wazi. Watu wengi sana waliweza kumuishi Billnass, kumpa pongezi kutokana na kitendo cha kishujaa ambacho ameweza kukifanya. Wengi sana wamesema ukitaka kupata radha ya maji ni sharti uyavulie nguo uyaoge. Of course unaposikia ngoma hii ni ngoma ya Remmy Ongala, ni lazima kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kinakujia akilini kuhusiana na kipenda leo. Kipenda leo wanakwambia hula nyama mbichi. Moja kati ya posti ya watangazaji wa Wasafi Juma Lukole, ambaye sasa hivi naweza kusema amekuwa tayari official presenter wa Wasafi FM, ambapo wanashirikiana wakina Dida na wengine wengi katika kipindi cha Mashamsham. Kupitia akaunti yake ya Instagram waliweza kuandika ujumbe mzito sana, ambapo watu wengi sana waliamini kwamba Billnass na Juma Lukole wanagombana na Nandy. Wengi sana wameweza comment kuonesha kwamba Juma Lukole maybe alikuwa anamtaka bidada Nandy, lakini akamchomolea mpaka kupelekea kuandika ujumbe mzito katika IG yake huko Instagram. Juma Lukole kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuandika, ukiniambia sababu za mimi kumchukia Billnass ni nyingi. Kwanza havutii kabisa, mwanaume gani haeleweki, mfupi au mrefu. Lakini akaendelea kwa kuandika, pili, wanaume wanaoshinda Kinondoni waongo sana tena sana. Hapo anataka kujifanya kumuoa, lakini ni bazazi la kufa mtu, akaweka msonyo wa aina yake, msonyo mrefu. Kisha akaendelea kwa kuandika na kutoa povu kwamba mtaachana tu pumbavu. Tena akaweka msonyo, akaandika Nandy alitakiwa kuolewa na bosi mkubwa TRA au bank. Wazazi wafurahie kizazi chao, sio huyu kiduku ambaye yacheki mpaka msimu wa matamasha. Of course aliweza kuonesha kwamba Billnass ni mtu ambaye anadengadenga maisha yake mpaka misimu ya matamasha, yeye ndo anaweza akapiga mtonyo ama akapata pesa. Amemaanisha kwamba nyimbo zake hazitembei na kazi zake hazioni. Of course amekuwa ni mtu ambaye ameweza kujaji kiundani zaidi mahusiano hayo, ambapo unaweza tukasema Billnass alianza muda mrefu sana Bi Shosti Nandy, lakini leo hii ameweza kuweka dhahiri upendo wake na kufanya maamuzi magumu, ambapo ilitarajiwa kwamba Bosi Ruge ndo aweze kumuoa bidada Nandy, lakini rest in peace Ruge Mutahaba. Leo hii Billnass ameweza kufanya maamuzi rasmi ya kutaka kumuoa kigori huyo kwa kumvisha pete ya uchumba, ikiwa ni moja kati ya hatua ama hatua ya kwanza. Of course ni wasanii wachache sana ambao wameweza kufanya hivyo. Ukiangalia na umri wa Billnass ni umri mdogo, kwa inaweza ikawa ni hatua nzuri na inawezekana ikawa ni malengo mazuri pia kupelekea baadaye kuweza kuoana kabisa. Bana, toa shukrani za dhati. Unaonaje kuhusiana na hilo? Wewe kama mshabiki wa Nandy, wewe kama mshabiki wa Billnass, wewe kama mpenzi wa Bongo Flava, unazungumziaje posti hiyo ya Juma Lukole ambayo ameweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na mahusiano ya wawili hawa ambao wameweza kuvalishana pete? Nini maoni yako? Shukrani sana. Unaweza kudondosha comment chini ya video hii, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu. Next time tutakutana tena katika stori zingine za mastaa. See you, panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.